Oh yes, karibu nikufahamishe mambo matatu ambayo kwa sasa inawezekana yanamtesa sana Diamond Platnumz. Unafahamu ni mambo gani hayo? Karibu kupitia Voice Kitaa TV ili uwe mtu wa kwanza kuweza kufahamu vyote hivi kila siku na kila wakati. Subscribe, na baada ya hapo tayari utakuwa umeshajiunga na sisi na taarifa hizi basi zitakuwa zinakufikia on time. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Kwa sasa hivi kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, lakini pia moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa sana ni kuhusiana na msanii maarufu hapa nchini, lakini pia moja kati ya brandi kubwa sana kwa hapa nchini Tanzania, na kama sio Tanzania basi kwa Afrika kwa sasa hivi. Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye industry sasa hivi, na toka alikoshika hatamu mpaka leo ameendelea kubaki kwenye nafasi ambayo yupo mpaka sasa hivi. Watu wengi sana wamekuwa wakizungumza vitu vingi tofauti tofauti kuhusiana na Diamond Platnumz na vitu vingi sana ambavyo anavifanya ama amekuwa akivifanya. Watu pia wamekuwa wakihusisha na maisha yake ambayo anayaishi Diamond Platnumz. Kwa kipindi kirefu sana amekuwa ni moja kati ya watu ambao pia wamechangia maendeleo makubwa sana kwa taifa, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye amewashawishi pia vijana wengi sana kuweza kuingia kwenye sanaa na kufanya muziki ama kujihusisha na sanaa kwa kawaida, lakini pia ametoa nafasi za ajira kwa vijana wengi sana kwa sababu kupitia kampuni yake ama kupitia vitu ambavyo anavimiliki hakuamua kuwa peke yake, na akaamua kuleta watu wengine pia waweze kufanya kazi ama waweze kuajiriwa kupitia kazi ambazo yeye anazifanya. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wamechangia vitu vingi sana kuweza kusogea ama kuweza kumove on mpaka sasa hivi. Naweza kumtaja moja kati ya kijana ambaye ana ushawishi mkubwa sana kwa sasa hivi kwa Tanzania, na ni moja kati ya kijana ambaye amefanikiwa sana sasa hivi kwa hapa nyumbani Tanzania kupitia sanaa ya muziki na vitu vingi sana ambavyo anavifanya. Sasa kwa muda sasa zimekuwepo taarifa mbalimbali ambazo zinamhusu Diamond Platnumz, na mambo matatu ambayo nataka nikwambie kuhusiana na Diamond Platnumz ambayo huenda yakawa yanamtesa Diamond Platnumz kwa sasa hivi. Jambo la kwanza ni kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na baba yake mzee Abdul Juma. Inawezekana hiki kikawa ni moja kati ya kitu ambacho kinamtesa sana Diamond Platnumz kwa sasa hivi. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi sana wamejaribu kumshauri na wamemsihi kwamba Diamond Platnumz anatakiwa afikie time aweze kumsamehe baba yake mzee Abdul, halafu maisha mengine yaweze kuendelea, kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba baba yake amekuwa akimlalamikia sana Diamond Platnumz na kusema kwamba anakosa msaada kutoka kwa mtoto wake huyo ambaye ni maarufu kwa sasa hivi, na watu wengi sana wamekuwa wakimwataki Diamond Platnumz na kusema kwamba anatakiwa cool down na asahau yote yaliyopita ili wawe vizuri yeye pamoja na baba yake. Hilo ni jambo la kwanza ambalo inawezekana linamtesa Diamond Platnumz kwa sasa hivi, na ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kwenye trend kwa muda mfupi sana kwa hapa nyumbani Tanzania. Jambo la pili ni Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, mama ambaye amemzalia watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan. Inawezekana pia likawa ni jambo ambalo linamtesa Diamond Platnumz kwa sasa hivi, kwa sababu Zari kwa sasa pia anaonekana ni mtu ambaye anamwataki Diamond Platnumz na kusema kwamba amekuwa ni baba ambaye hana msaada, na anadai kwamba Diamond amewatelekeza watoto wake kwa sasa hivi, wala hatoi msaada tena kwa watoto wake. Na Zari anasema kwamba anataka kuanzisha kampeni ya kukemea, lakini pia kufunga kukemea kina baba ambao hawana msaada na familia zao. Hilo ni kati ya jambo ambalo inawezekana linamtesa Diamond Platnumz kwa sasa hivi. Anajiuliza ama anatafakari ni namna gani ambavyo anaweza akalisuluhisha ama akalifanya likawa ni limeisha kabisa kwa sasa hivi. Lakini pia mbali na hivyo, watu wamekuwa wakimhusisha sana na kusema kwamba Zari the Boss Lady ndo alikuwa mwanamke ambaye alikuwa akimshauri vitu vingi sana vizuri Diamond Platnumz kuliko mahusiano ambayo yuko nayo kwa sasa hivi. Hilo ni jambo la pili kati ya Zari pamoja na Diamond Platnumz, inawezekana likawa linamtesa sana na anatafuta namna ya kuweza kuweka mambo sawa. Na jambo la tatu na la mwisho ni Diamond Platnumz Pamoja na marehemu Ruge Mutahaba ambaye ametutoka, ametangulia mbele za haki. Watu wengi sana pia wamekuwa wakizungumza kuhusiana na hii issue kati ya yeye Diamond Platnumz na marehemu Ruge Mutahaba, ambaye kwa taarifa ambazo zilikuwepo nyuma zilikuwa zikidai kwamba Diamond Platnumz hakuwa na mahusiano mazuri kabla na baada ya Ruge Mutahaba kuanza kuugua na mpaka kupelekwa Afrika ya Kusini. Taarifa ambazo zilikuwepo zilikuwa zinadaiwa kwamba Diamond Platnumz hakuwa na mahusiano mazuri na Ruge Mutahaba. Hayo ni mambo matatu ambayo inawezekana kwa sasa hivi yakawa yanamtesa Diamond Platnumz na ana tafakari namna gani ambavyo anaweza akasolve ama akaweka mambo yakawa sawa kabisa. Baki na sisi kupitia Voice Kitaa TV na usubscribe, na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Heshima kwako ambaye tayari umeshajiunga na sisi na unatufuatilia kila siku, na tunahakikisha na sisi basi tunakusogezea taarifa hizi kwa wakati. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Wakati mwingine tena.